Gani itapatikana, yeye hataki cha faida wala nini, kishaamua naache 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 tena, kizidi maudhi haya, nimekuacha. Alafu yeye ndo anaanza kujuta, kaniacha bure bila sababu. Baadaye anakuja yakimkuta ya kumkuta, kwa sababu alifikiri, katoa maamuzi mwenyewe, kayaona ya busara ya maana, lakini hakufikiri kwa kina. Kwa hiyo hata kwenye ushahidi Mwenyezi Mungu anasema wawepo mashahidi wawili wanaume waadilifu, bimaana waaminifu, wako fahamu kwenye dini yao. Wakikosekana mashahidi wawili wanaume, lazima mmoja mwanamume awepo na wanawake wawili. Wanawake wawili wana replace nafasi ya yule mwanamume mmoja alokosekana. Antadhilla ihdahuma fatudhakira ihdahuma al-ukhra. Hawa wanawake hikma ya kuwekwa wawili kwamba hata kwenye kutoa maelezo si wafasaha, hawana bayana. Kwa hiyo mmoja atakapotetereka akakosea, yule mwingine anasema hapo da Fatuma haikuwa hivyo, hapo palikuwa hivi hivi. Lazima wasaidiane, ndo mambo yaende yanyoke. Lakini umsikilize mmoja tu nyumbani huko, lo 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 lo, mambo yataharibika. Kwa hiyo hii ndo upungufu wa akili, akili ya mwanamume kubwa. Hata kama tunaonekana hatuna maana, maamuzi si ya busara, kwa sababu kwao huwa wanayaona hayana maslahi, lakini mwanamume ndo mwanamume, kapewa yeye hadhi, yeye ndo kaambiwa atawale mazingira, yeye ndo awe ulul amri nyumbani, na akaambiwa aheshimiwe. Kuna mwanamke mmoja wakati wa Mtume Madina hapa, kijana mdogo lakini mu'min, kaolewa na mwenzake, kijana mwenzake pia mu'min, wakaishi vizuri kwenye maisha ya ndoa, bado wapya kwenye ndoa, lakini walikuwa wameshiba imani, wamesoma sana kwa Mtume, wanaithamini dini yao. Amali ya watu wa kule ni biashara. Kwa hiyo kijana huyu katoka kwenye safari zake za biashara, katoa agizo kali nyumbani, kaambia mimi naondoka, matumizi yako haya hapa, haja yoyote fulani ndo mdhamana nilimwachia katika jamaa zake, akamwachia niangalizie nyumbani. Alichotoa agizo alilotoa nyumbani, akaambia mke wake, naondoka, lakini hapa hata aje baba yangu mzazi sikuruhusu kutoka kwenye nyumba hii, hata kwa amri ya babangu mzazi, kwamba keshazingatia mahitaji yako yote yako hapa, pa kupeleka malalamiko yako, haja yako ni fulani ndo mmemwachia power of attorney. Bwana katoka kenda zake na safari yake, hajarudi safari siku mbili tatu, kaja ndugu yake wa kiume, baba mmoja mama mmoja, anamwambia dada, nyumbani kuna mgonjwa, baba anaumwa, watu wote wamekuja kumwangalia mgonjwa, wewe hujaonekana. Nimeambiwa nje nikupe hii taarifa, alafu ukamuone baba anaumwa. Kijana wa kike akasema, wallahi lan akhruja, sitoki wallahi hata tastadhana li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sitoki mpaka ukaniombee ruksa kwa mtume wa Mungu, kwa sababu naliheshimu agizo. Nimeambiwa hapa hata akija huyo baba mwenyewe kuniambia ananiita nisitoke. Anajua amri ya mume na thamani yake, lakini kwa sababu ndo kuna ugonjwa na baba ni baba, jamii nayo huwa ina nafasi yake. Akaambia kwa hili kanitakie idhini kwa mtume. Amri ya mume wangu inaweza kupingwa na amri ya mtume, akitaka mtume natoka. Kwa hiyo nenda kwa mtume. Kijana kenda kwa mtume, shemegi huyo kenda kwa mtume mwenyewe, akaelezea ile kesi, kwetu kuna tatizo, baba anaumwa, nimetumwa nikamwambia dada yangu, lakini kaondoka mume wake hayupo, kamwachia agizo asitoke. Sasa dada kaniambia nije kwako mtume wa Mwenyezi Mungu nimtakie idhini, ruksa. Jawabu ya mtume anamjibu huyo shemegi, taatuha lizaujiha khairun min i'adati abiha, toa yake huyu dada yako ya kumtii mumewe ni bora kuliko kwenda kumkagua baba yake mgonjwa. Huku kumtii mume wake bora. Shemegi kaja kwa dada yake kumpa jawabu iliyotoka kwa mtume, akaambia basi ndo sitoki, kanipelekee salamu nyumbani. Ingelikuwa kwetu sisi hapa kwa Mtipura, sijui Donge Charawe wapi, Angeambia mume gani? Kwani kaja kukuchukua kwenye miti? Na kwache, ndo la mwanzo hilo, na kwache. Alafu walokuambia umsikilize mume wake nani? Mtume. Kama utume wenyewe ndo huu, basi yangekuwa hayo. Lakini taratibu, itifaki imezingatiwa. Mwenyewe kaniambia nsitoke, najua uzito wa dharura yenyewe, lakini kwa uzito huu kanitakia idhini kwa Mtume. Mtume anaambia taatuha lizaujiha, huyu dada yako kumtii kwake mumewe khairun, ni bora zaidi, min iadati abiha, kuliko kwenda kumkagua baba yake mgonjwa. Kesi ikawa imeishia hapo. Na wazee kule Waislamu wanajua heshima ya Mtume, wanajua taratibu zilizochukuliwa. Madamu Mtume kasema hivyo, no objection, hakuna manunguniko yoyote. Wakaalisa mgonjwa mpaka mgonjwa siku zake zimekwisha, kafa. Basi kampelekee dada yako taarifa ya kifo, baba yake katutoka. Kijana kenda tena kwa dada yake, mgonjwa kapoa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kesi ndo ile ile, mume wangu hajarudi na hapa kaacha kauli nzito. Basi nenda kwa Mtume na ili kamwambie pia. Kijana tena kenda kwa kafuata taratibu zile zile, kaenda kwa Mtume, nimekuja tena, yule mgonjwa baba yetu kafariki. Sasa nimeambiwa niende kwa dada, dada kaniambia nije kwako nimtakie idhini atoke nyumbani aende msibani. Mtume akamwambia taatuha lizaujiha khairun min janazati abiha, dada yako kutii kwake amri ya mume ni bora kuliko kwenda mazikoni kwa babake. Mwambie aheshimu amri ya mume wake. Waislamu wa Unguja hili hatuliwezi, balaa itazuka mitaani. Kijana karudi kwa dada yake, kamwambia jawabu ilotoka, alafu kaenda kwao kuelezea, watu wakazika. Siku mbili tatu baada ya maziko ndo mume kule karudi, karudi mwenyewe na furaha, anakuja zake nyumbani, mke wake mpya, bwana, habari za hapa ikoje? Hapa salama, hamna tatizo lolote, hakuna shida, hakuna shida iliyotokezea. Shida ilitokezea moja, kaja hapa ndugu yangu kunipa habari ya magonjwa ya baba, lakini nikamwambia mume wangu kanikatalia kutoka, ila tu nilimtuma ende kwa Mtume akaniombea idhini ya Mtume, labda kwa amri ya Mtume ningetoka, lakini Mtume kajibu hivi, taa yangu kwako ni bora kuliko kwenda kumwangalia baba. Siku mbili tatu baadaye baba kafa, katumwa yule yule mjumbe. Nikasema mimi hapa sikuruhusiwa kutoka, lakini kanitakia idhini kwa Mtume. Mtume jawabu yake ikawa ile ile, taa yangu kwa mume wangu bora kuliko kwenda mazikoni kwa baba. Kwa hiyo mimi mazikoni, kwenye ugonjwa sikwenda, mazikoni sikwenda, wewe usharudi alhamdulillah, basi nenda angalau ukaonekana. Yule bwana pale pale kasawijika, wanawake ndo mlivyo nyinyi, sasa dogo umelifanya kubwa, ndo hata kwa basi kwenu ndo nimekukataza. Ambia umenambia hata baba akija mwenyewe nisitoke. Sasa yeye akaanza kumlaumu mke kwamba kapewa shubiri kachukua pima. Hapo ndo anasema mimi nimetakia tu, si nimeweka msisitizo tu. Lakini sasa yeye lililokuwa limemuuma kwamba habari hizi mpaka kwa Mtume zimefika, Mtume ataniona mimi ni katika waume madikteta, uume ni kutawala nyumba vibaya, sikukusudia hivyo. Sasa akawa yuko katika hali ngumu yule kijana. Yeye hakufikiria huko kwamba hata kwenu likitokezea jambo usende. Katoa tu ile amri yake ya msisitizo, usitoke hata akija babako, kwamba asitoke safari za kiholela holela. Lakini mwanamke kachukua kauli kama ilivyo, umeniambia nisitoke, sikutoka. Mjumbe kaja, nimempeleka kwa Mtume, kajibiwa hivyo. Akaona tena yamefika mbali, we mwanamke balaa sana, yani tena haya mambo umeyafikisha mpaka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo, nimeyafikisha. Kwa hiyo yule kijana kabla ya kwenda ukweni na kesi ndio ishafika, yeye kamzuia mtoto wa watu, akaona kwanza aende kwa Mtume, ndo kwa waliyu naamu, mtawaliaji wa mambo yote. Kaenda, uso kidogo una haya, anaona aibu, sijui aanze vipi, hata akifika sijui aanze vipi kujieleza. Lakini anapofika kwa Mtume akuta Mtume, kwa sababu taarifa ya matukio anayo, Akamwanza yeye Mtume kumsemesha ukijana kwamba inna Allaha qad ghafara abiha litaatiha lak. Hongera kijana, msimamizi mzuri wewe wa nyumba. Mwenyezi Mungu amemsamehe mkweo dhambi zake uko kaburini alikokwenda, kwa sababu ya taa ya mwanawe kwako. Kamlea vizuri, ana heshima ya mume. Kwa hiyo kwa kule mkeo kukuheshimu, basi fursa aliyoipata mkweo kasamehewa dhambi zake. Sisi huwa tunahukumu kwa mambo ya juu juu tu, haya mambo ya ndani sijui ya radhi ya Mungu, thawabu nini, haya huwa hatuya determine hata kidogo. Kwa hiyo kasamehewa bamkwe kule kwa sababu mtoto wake ni mwema. Wema wa mwanamke ni huu. Lakini hayo kwa Unguja hayasikii mtu, sijui kwa sasa baada ya watu kusikia mawaidha sana, lakini nyumba zina matatizo, wakwe, mawifi, manani, ugomvi mtupu, kwa sababu dini haieleweki, hazijulikani haki za Mungu wala haki za mume wala haki za kiongozi wala haki za nani. Tupo tupo tu tunaenda. Kwa hiyo hadithi inasema tukthirna laana wa takfurna alashira, mnakithirisha matendo ya laana kwa kama hayo, kufanya makosa alafu mtu akaambiwa na jawabu pia anaotoa za ufedhuli mbaya mbaya, anazidi kupoteza thawabu za amali zake na heshima yake inashuka. Watakfurna alashira, na mnakuwa hamthamini jitihada za waume zenu. Adabu majumbani hamna. Wanawake wanataka wasikilizwe wao badala wao kusikiliza waume zao, ambalo si katika utaratibu wa dini na si huluka nzuri kwa mwanamke. Kwa kimbele mbele, mdomo mrefu, yeye ndo msemaji sana. Yani mume kakaa kimya, mke anarapu tu masaa mawili mfululizo. Si adabu kwa mwanamke. Inafahamika vizuri eh? Halafu haya mawili mengine alouliza yule mama, tukasema hatukuyamaliza, tutayazungumza leo. Kauliza, wama nuksani aqlin wa dini ya Rasulullah, upungufu wa akili na upungufu wa dini ni upi? Kwa hiyo upungufu wa akili, Mtume akaambia ni kwamba ushahidi wa wanawake wawili ndo unalinganishwa na ushahidi wa mwanamume mmoja. Awaman yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Allah pia analaumu Wakureshi walikuwa wanasema Mungu ana watoto wa kike, yani malaika ni watoto wa kike wanavyoona wao, ndo Mwenyezi Mungu kajichukulia yeye mademu watupu, watoto wake wote wanawake. Wao wenyewe pale watu wa Maka, akizaliwa mtoto wa kike wanamuua, wanamzika akiwa hai. Hawakuwa wakipenda watoto wa kike. Sasa Mwenyezi Mungu ndo analalamika, hawa wao akizaliwa mtoto yule wanayempigia mfano Mwenyezi Mungu, wao wanakunja uso, wanakasirika, wanakuwa na majonzi. Akizaliwa mtoto wa kiume wao ndo wanaopendelea. Ina maana wao wamependa watoto wanaume, Mungu wao ndo wampe watoto wa kike. Akasema awaman yunashau fil hilyati, hivi hawa viumbe ambao wao kukua kwao ni kwa kupambwa pambwa tu, siku zote anataka aangaliwe tu maslahi yake yanyooke, pesa ziwepo, atumie anavyotaka, avae anavyotaka, ale anavyotaka, ndo hapo mtasikilizana. Siku ya kuja kukosa balaa itakuwa, bwana wewe matatizo, unanzalilisha siku zote, unakosa wewe tu, mie nguo sina, zimejaa kabati hivyo, lakini hana, kwa sababu anataka mpya kila siku, na zilizomo si kama zote kongwe, lakini zote zishakuwa outdated, anataka mpya kila siku bila ya kuangalia uwezo wala nini. Kwa hiyo awamani yunashau fil hilyati, hivi hawa viumbe wanaokuwa kwa kupambwa pambwa tu ndo wanaomsingizia kuwa Mungu kachukua yeye. Wa huwa fil khisami ghairu mubin, na mtoto wa kike kwenye masala ya husuma, mambo ya mizozo, hawezi hata kutoa maelezo bayana, mara kalia, mara ana kigugumizi, mara kapotea kauli. Ujuba wake akiwa labda nyumbani na mume wake, lakini kwenye masala ya seriousness kama mambo ya mahakama na nini, anakuwa ghairu mubin, si mwenye kubainisha maneno.
Ndio maana wakatakiwa wawe wawili. Hata kutoa ushahidi, alikuwepo kashuhudia, lakini mmoja hawezi kutoa ushahidi, hanyooshi maneno. Lakini mmoja akianza kutoa ushahidi, atakapokosea kosea, mwenzake ataambia hapo sio hivyo, ilikuwa hivi hivi. Lazima wawe wawili. Mungu mwenyewe aloumba ndo kaweka hivyo. Mtume akasema, wahadha min nuksani laqli, hii ndo alama ya upungufu kidogo wa akili. Si kama machizi hivyo, wallahi wana akili kweli kweli, lakini kiwango chao cha akili hakifanani na kiwango cha mwanamme. Anafikiri haraka haraka na mwepesi wa kutoa maamuzi, lakini ukimtaka shauri mwanamke, na ni muhimu kuwepo kwenye kikao au vikao vya familia, vya nchi, vya nini, lakini rai zao mara nyingi zinatakiwa bado zikaliwe kitako, tuangalie side effects za zile rai. Kwa hiyo wanaume watazichukua zile rai, alafu wataziangalia kwa mtazamo wa kina kabisa, kwa muda mrefu, faida yake na hasara yake. Maamuzi yatakayochukuliwa yatakuwa na faida biidhnillahi taala. Halafu akaambia tamkuthna layali la tusallin, nyinyi mnakaa siku nyingi ya mswali nyie. Watuftirna fi ramadhana, na siku nyingine Ramadhani nyie mnakula mchana. Wameruhusiwa wasiswali siku nyingine na Mungu mwenyewe, wala hakuwaambia walipe, na wameruhusiwa kula mchana kwa dharura zao, lakini funga tu wanatakiwa walipe. Sasa Mtume akaambia kwa kukaa kwenu kuto kusali baadhi ya siku na kula mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani, wadhalika min nuksani dini, hii ndo alama ya upungufu wa dini. Sasa nitaka nifafanue jambo kidogo hapa kwenye upungufu wa dini, kwamba siku nyingine hawaswali, siku nyingine hawafungi, ingawaje dharura kisheria inakubalika na wamepewa.